Tunaendelea na somo, lakini natamani tupate nafasi ya kuomba kama tulivyokubaliana jana. Kwa hiyo nitafundisha alafu tutaingia kwenye maombi. Nilisoma kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 25 mstari ule wa 23 mpaka wa 34 kama sikosei. Lakini pia tulisoma kile kitabu cha, si kama tulikisoma, lakini kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Natamani tuisome. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ukigeuza unaweza kusema hivi, walipoalikwa kwenda kula chakula cha sadaka ya miungu ndipo walipoanza kuzini. Maana yake unaweza ukapewa chakula kikabadilisha tabia yako. Hao watu walipokula chakula cha sadakani, cha kwanza kilichotokea wakaanza kuzini. Maana yake mwanzo walikuwa sio wazinzi, lakini walipokula chakula cha sadakani roho ya uzinzi kaingia kwao. Maana yake kuna vyakula vingine ukila vinaharibu maisha yako, vinaharibu tabia yako. Kuna watu wamesoma vizuri, wana madigrii, lakini ni walevi mpaka ulevu umeharibu na future yao. Kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, si tu swala la chakula naliona pale, lakini Biblia inasema Mungu anamwambia mama Samson, wala wembe usipite juu ya kichwa cha Samson. Manake kumbe hata nywele angenyolewa na unadhiri wake ungeishia hapo. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6 mstari wa 11 mpaka 31 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideon akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiye wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya unga ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo chini ya mwaloni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani, akaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideon akaona kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Abiezeri. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu alionayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi, kumbe asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe kati ya nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Twende tena kitabu cha Yoshua mlango ule wa 24. Yoshua 24. Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu kutoka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikawaongoza, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Malaika anamwambia Gideon, inuka shujaa. Gideon anashangaa, na kuweje mimi shujaa? Kwa sababu kwanza sisi ndio tulio maskini katika Manase, yani kijiji kizima. Ukifanya sensa ya maskini, si ndio maskinisti. Lakini hilo tu halitoshi, tena mimi ni mtoto mdogo katika nyumba ya Manase. Na kuaje shujaa wakati maskini? Na kuaje shujaa wakati mimi bado mdogo? Na kuaje shujaa wakati napepeta ngano? Manake mbingu zinamuona shujaa, lakini huku duniani Gideon anapepeta ngano. Na Gideon anamwambia, ikiwa wewe ni Bwana kweli umesema na mimi, naomba unithibitishie nijue kweli wewe ni Bwana. Subiri hapa hapa nikuletee zawadi. Zawadi ile ni sadaka, na ndio ambayo tutaenda kuitoa jioni ya leo. Tutaipeleka mbele za Mungu aliye hai, ili Mungu ajitambulishe kwenye familia, ili Mungu ajitambulishe kwenye biashara, ili Mungu ajitambulishe ofisini. Wanaoamini waseme amen. Na sisi tunatangaza 2021 tunaenda kwa uwezo wa Bwana.
Mwaka huu hawatatuzuia, tunaenda kushinda, tunaenda kuzaa.
Watashangaa tumezaa. Punga mikono hewani kama mnaelewa. Haleluya. Mimi nakutangazia jioni ya leo, inuka. Kwenye ndoa yako inuka. Kwenye familia yako inuka. Kule ofisini inuka.
Walizuia usipandishwe cheo, mwaka huu unapanda vyeo. Wanaelewa aseme amen. Tunaenda kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu.
Biblia inasema nikamuweka, manake Mungu anaenda kutuweka. Na akituweka hatutoki maskini. Na ndio maana unaona
Gideon anamwambia malaika, yako wapi matendo ya baba zetu waliotuhadisia? Maana walituhadisia kwamba huyo Mungu unayemsema kwamba Mungu anasema mimi shujaa, tumesikia tu habari zake kwamba aliwatoa Misri, akawapa mana jangwani, akapasua bahari ya Shamu, akapasua mto Yordani, hizo story tumezisikia, lakini mbona maisha yetu hayafanani na huyo Mungu tuliyemsikia?
Kumbe baba yake alichepuka, akamwacha Mungu aliye hai, akaleta miungu mingine. Nyumbani kwenu nani ameleta miungu mingine? Inawezekana sio babako, sio mamako, lakini kakako alipoenda kutafuta utajiri akaenda kutafuta miungu mingine akaileta nyumbani. Mnapewa msaada lakini hamjui hela zimetoka wapi. Angalia familia zenu zikoje. Yaani wengine, ndio maana mmoja alisema ni nani, sio ni askofu Tanzania, akanambia jamani, ukimwona mtu amelala usimwamshe, kwa sababu inawezekana yani hapa kanisani ndio anapata usingizi sasa, yani nyumbani halali, mara bundi wanalia, akikumbuka stress, akimwangalia mume wake anapata hasira, akimwangalia mke wake anapata hasira, akaangalia watoto anapata. Kwa akija kanisani ndio yuko kwenye comfortable zone, angalau na kausingizi kanakuja. Sana mama, usimtingishe, mwache alale amalizie usingizi, maana akirudi nyumbani hauji tena.
Tuna changamoto nyingi, lakini nyingi nadhani waambie zimetokana na madhabahu zilizokuwa nyumbani kwa baba zetu,
na leo tunazibomoa katika jina la Yesu. Haitasalia madhabahu yote itakayokung'ang'ania.
Wanaelewa aseme amen. Kama tulivyoona juzi wakati Ibrahim anapeleka sadaka na Lawi alikuwa kwenye viuno, na Mungu akapokea sadaka akambariki Ibrahim na uzao, na uzao wa Ibrahim hakuna aliyekuwa maskini. Isaka alikuwa tajiri, Yakobo alikuwa tajiri, hakuna aliyekuwa maskini. Kwa nini? Ule utajiri haukuwa bidii tu ya kina Isaka, lakini ilikuwa ni neema na baraka walioipata kwenye madhabahu ya Mungu wa baba yao.
Unajua, unaweza kaja kanisani mtu anashuhudia, Mungu amenitendea muujiza, nimepata baskeli. Mbinguni wanakucheka. Hiyo zimo. Wakati mbinguni kuna V8, wewe unashangilia baskeli. Na hiyo baskeli umepata kwa mbinda,
kwa shida. Angalia kwenye familia, na dalili kwamba nyumbani kwa babako kuna miungu, angalia aina ya maisha yenu yakoje.
Unaweza kugundua yanafanana. Kama ni kusoma, ni kuna mstari umechorwa. Hamnaga nayevukaga masters, wote certificate, certificate, certificate. Ukienda diploma una haso. Umewahi kuona mtoto anarudia mitihani mara 4 na yote anafeli? Hiyo sio kitu cha kawaida.
Yaani mtu mmoja anakaa darasani miaka 4 anapata 0, anaongeza miaka 2 0, miaka 2 tena 0. Huo ugumu sio ugumu wa kawaida. Nyumbani kwenu mkoje? Baba yako yukoje? Mama yako yukoje? Na ukisoma Biblia anasema Gideon alipoambiwa enenda kwa uwezo wako huu, soma Biblia yako, anasema
aliogopa kufanya hayo mchana kwa sababu ya watu wa nyumbani mwake. Manake hii ngoma mpaka kaka zake walikuwa naabudu, dada zake kama wapo walikuwa naabudu, mama mzazi naye yuko kwenye ngoma hiyo, akaona nikifanya mchana nitadundwa, akasubiri usiku. Afu angalia alipobomoa madhabahu, asubuhi watu wanakuja kuabudu kwa Mungu Baali. Watu wa kijiji wa mtaa wanashangaa madhabahu imebomolewa. Wanamwambia nani amebomoa madhabahu? Anasema Gideon mwana wa Yoashi. Anambia Yoashi, mlete mwanao, mlete afe. Baba yake Gideon ndio alikuwa mwenyekiti wa madhabahu, ndio alikuwa mchungaji wa madhabahu.
Lakini alipoambiwa mlete Gideon tumuue kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali, yani huyo huyo aliyekuwa kiongozi wa madhabahu anawageuka wenzake waliokuwa na abudu, kama Baali ni Mungu na ajitetee mwenyewe, kwa sababu kuna mtu mmoja amebomoa madhabahu. Kama Baali ni Mungu atoke hapa ajitetee, mtoto wangu hafi.
Hii lugha imenikumbusha na imenijulia kwamba kumbe hata babake Gideon alichoka kuabudu miungu. Ila alikuwa anashindwa anajitoaje. Miungu inamdai. Ukitaka wachawi oye. Hampo hapa wachawi oye.
Biblia ina pande mbili, usisomage upande mmoja. Wangapi wanaelewa? Elisha na Elia ni watu wawili tofauti. Elia alikutana na manabii wa Baali. Elia hakuchelewesha sana, na ijulikane leo, sio kesho, leo, kwamba we ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Wekeni sadaka hapa, itakayopokelewa ndio Mungu huyo huyo yuko hai. Sadaka ilipolambwa, soma Biblia yako, alichinja manabii 450 na ushehe, mmoja baada ya mwingine, mpaka unajiuliza hivi hao jamaa walikuwa hawaoni? Yaani anamwona mtu anachinjwa na yuko hapo hapo akimbii. Alimaliza wote. Akakamtaka na wachawi wangapi? So, unadhani wengi? Sio wengi, wachache kuliko sisi. Ila wanatuzidi nguvu kwa sababu hatujaamua kuwashughulikia. Mwaka huu tunawashughulikia katika jina la Yesu. Na popote wanaposikia sauti hii tunawapiga kwa jina la Yesu. Sema wapigwe. Ukitaka umfaidi Yesu, jifanye fiatu. Lakini ukitaka Yesu mweke mipaka, nenda na degree yako. Ujifanye mimi msomi, msomi, utakufa. Haya maombi tunayoombaga hata kama uamini kwenye ulimwengu wa roho yanashughulikia watu. Na mimi nimeshaona toka juzi kuna kitu kimetokea na ninaona kabisa kuna namna ambavyo kuna wachawi wamefyata, kuna wachawi wamefyata mkia, kuna watu walikuwa kimbelembele, Bwana ameshughulika nao. Na waliosalia wapigwe kwa jina la Yesu. Kama mnaamini sema amen. Kilichokuwa kinamfanya Ibrahim asifanikiwe ni kwa sababu baba yake alikuwa na miungu mingine. Sasa ufunuo ni tofauti. Gideon aliambiwa bomoa, Ibrahim akaambia ondoka. Kwa kuna kutoka au kushughulikia. Mimi nachagua kushughulikia leo. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme amen. Ili Ibrahim hakupata neema kuwa na damu ya Yesu na jina la Yesu. Lakini sisi tuko kwenye agano lililo bora kuliko agano la zamani. Tunaweza tukatumia damu ya Yesu na ikafanya kazi, ikapiga wachawi, ikapiga miungu, ikashughulikia madhabahu, na tutatoka tukiwa amen. Naongea na akina Gideon hapa, wanaelewa waseme amen. Naongea na akina Gideon hapa, mashujaa sema amen. Na huyo mamako anayekuwa anakataa ibada, tutampiga maombi mpaka aokoke, ama zake ama zetu, kwa jina la Yesu. Wanaelewa aseme amen. Andika pointi nyingine tumalizie hii pointi alafu tuingie kwenye maombi. Ardhi au mazingira. Ardhi au mazingira au eneo linaweza kukuzuia kuzaa au linaweza kusababisha ukazaa vibaya. Ardhi au mazingira au kwenye mabano eneo linaweza kukuzuia kuzaa au linaweza likaharibu unavyovizaa. Kitabu kile cha Mwanzo tumesoma 12:1 mpaka 4, kwa kuna picha mbili pale. Eneo lilimzuia Ibrahim kuzaa akatoka. Kwa kuna eneo linaweza kukuzuia kuzaa kama Ibrahim akamwambia toka. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia mlango ule wa 22 mstari wa 29 mpaka 30, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hesabu 13:31 mpaka 33. Neno la Mungu inasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa.
Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tulioona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Wanaoamini waseme amen. Mambo ya Walawi 18, 25, 28. Neno la Mungu linasema, na hiyo nchi imekuwa najisi, kwa ajili ya hayo naipatiliza uovu juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Anaendelea anasema, kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie katikati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo hayo yote, na hao waliotangulia mbele zenu, na nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyotapika hilo taifa iliyotangulia mbele yenu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Isaya 65:28 mpaka 18 mpaka 24. Neno la Mungu inasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitawafurahia Yerusalemu, nami naweka Yerusalemu, naweka Mbezi juu. Nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu na wateule wangu. Wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao nao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema, nitajenga nyumba na kukaa ndani yake, hata kaa mtu mwingine. Nitalima mizabibu na kula matunda yake. Wanaoamini waseme amen.
Hakikisha unapata bahasha. Kama una sadaka uwe na amani kabisa, na Mungu ni shahidi. Lakini kila mtu naamini Mungu amemsemesha sadaka ya kutoa. Za tumbo la uzazi sio lazima iwe tumbo. Mikono inaweza kaa tumbo pia. Miguu inaweza kaa tumbo pia. Kwa tutashughulika na vyakula tulivyokula, tulivyolishwa kwa njia ya ndoto. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo, Kwanza tulisema moja ya sababu zinazoweza kuzuia kuzaa au kuharibu ulichokizaa ni dhambi. Kama unajua kuna mahali umepita umefarakana na Mungu, na unajua nilipokuwa nafundisha unapata picha rohoni, unasemeshwa kwamba dhambi imekuzuia. Ulitakiwa kuolewa, ulitakiwa kuzaa, lakini dhambi imekuzuia. Na unajua uhusiano wako na Mungu haujakaa vizuri, pita tu hapa mbele. Kwa tunapoimba naomba tufanye haraka. Watatangulia hao ambao wanatamani kutengeneza na Mungu kwa upya, kupatana na Mungu kwa upya. Sio kwamba wewe ndio mtenda dhambi kuliko wote, lakini kama unataka kuzaa mwaka huu, tamani kuacha vile ambavyo vinakuzuia kuzaa. Na ndani yako Roho Mtakatifu anakusemesha. Kwa sitarudia tena kusema, naamini Mungu amesema na wewe. Kunapoimba pita hapa mbele. Wenye matatizo ya uzao pita mbele. Wenye matatizo ya kufanya vitu vinakufa pita mbele. Kwa tunapoendelea kuabudu.